Karibu sana kwenye kipindi chetu cha afya. Leo nataka kukuambia jambo muhimu sana kuhusu figo zako. Usipite video hii kama una shinikizo la damu, kisukari, miguu inayovimba au mabadiliko kwenye mkojo, kwa sababu kuna siri moja muhimu kuhusu figo ambayo watu wengi hujua wakiwa tayari wamechelewa, na wakati mwingine inakuwa ni kuchelewa sana. Swali langu ni hili: je, unajua figo zako vinafanya kazi kwa kiwango gani leo hii? Wengi wetu hatujui, na hiyo ndiyo hatari. Ugonjwa wa figo unaweza kuanza polepole, bila maumivu, bila dalili kubwa. Mtu anaweza kuendelea na maisha yake kawaida huku figo zikiendelea kudhoofika kimya kimya. Fikiria figo zako kama mfumo wa kuchuja damu. Kila siku figo zinachuja lita nyingi za damu. Zinasaidia kuondoa taka, sumu na maji ya ziada kupitia mkojo. Figo zikianza kudhoofika, mwili unashindwa kudhibiti maji na chumvi vizuri. Ndiyo maana unaweza kuona miguu ikivimba, vifundo vya miguu vimejaa, uso ukivimba, au uzito ukiongezeka ghafla bila sababu. Katika hali kali, maji yanaweza kufika mapafuni na kusababisha upungufu wa pumzi. Lakini sikiliza vizuri, kuvimba hakumaanishi moja kwa moja kwamba figo zimeharibika. Kuna sababu nyingine nyingi. Ndiyo maana unahitaji uchunguzi, si kubahatisha. Sasa tuangalie dalili ambazo hupaswi kuzuuza. Mkojo kupungua, kukojoa mara nyingi zaidi, hasa usiku, mkojo wenye povu mara kwa mara, damu kwenye mkojo, uvimbe wa miguu au uso, uchovu usioelezeka, kichefuchefu au kukosa hamu ya kula. Na wakati mwingine shinikizo la damu linakuwa juu. Lakini usifanye kosa la kujitambua mwenyewe kwa dalili moja. Dalili hizi zinaweza kusababishwa na matatizo mengine pia. Nenda ukapimwe. Sasa, shinikizo la damu lina uhusiano mkubwa sana na figo. Shinikizo la juu kwa muda mrefu linaharibu mishipa midogo ya damu ndani ya figo. Na figo zikiharibika, zinaweza pia kuchangia shinikizo kuwa ngumu zaidi kudhibiti. Kwa hiyo, kama una shinikizo, usifikirie tu kuhusu moyo, fikiria pia kuhusu figo zako. Kisukari je? Sukari ikiwa juu kwa muda mrefu inaweza kuharibu mishipa midogo kwenye figo. Tatizo kubwa ni kwamba uharibifu huu unaweza kuanza bila maumivu. Mtu anaweza kuendelea na maisha yake kawaida huku figo zikiendelea kupoteza uwezo. Ndiyo maana mtu mwenye kisukari anahitaji kufuatilia afya yake mara kwa mara. Na dawa za maumivu usizitumie kiholela. Baadhi ya dawa, hasa zile za aina ya NSAIDs, zinaweza kuathiri figo kwa baadhi ya watu, hasa zikitumiwa vibaya, kwa dozi kubwa au kwa muda mrefu. Haimaanishi kila mtu anayezitumia atapata tatizo, lakini kama una ugonjwa wa figo, upungufu wa maji au sababu nyingine za hatari, ni muhimu kupata ushauri wa mtaalam. Sasa, unawezaje kujua kama figo zako zina tatizo? Usisubiri figo zianze kuuma, kwa sababu ugonjwa wa figo unaweza kuwa kimya. Vipimo vinaweza kusaidia kugundua tatizo mapema. Daktari anaweza kuomba kipimo cha damu cha creatinine ambacho hutumika katika kutathmini kazi ya figo. Pia kuna eGFR ambayo hukadiria uwezo wa figo kuchuja damu, na kuna vipimo vya mkojo vinavyoweza kuangalia kama kuna albumin au protini au damu kwenye mkojo. Hapo ndipo unapoweza kupata picha bora zaidi ya afya ya figo zako. Kuhusu dialysis, watu wengi wakisikia neno hilo wanaogopa. Lakini dialysis ni matibabu yanayosaidia kuondoa taka na maji ya ziada kwenye damu wakati figo hazifanyi kazi vya kutosha. Na jambo moja muhimu sana, sio kila mtu mwenye tatizo la figo anahitaji dialysis. Dialysis hutegemea kiwango cha kushindwa kufanya kazi kwa figo na hali ya mgonjwa. Ndiyo maana hatupaswi kusubiri mpaka tatizo liwe kubwa. Tunataka kulitambua mapema, kutafuta chanzo na kudhibiti mambo yanayoweza kuharibu figo.
Usikubali ahadi za kusafisha figo unazoziona kwenye mitandao. Ukisikia mtu akisema tumia hiki kwa siku 7, figo zako zitasafishwa kabisa au utahitaji dialysis tena, usikimbilie kuamini. Afya ya figo si jambo la kuchezea. Na kama tayari una ugonjwa wa figo, usiache dawa, dialysis au matibabu uliopewa na daktari kwa sababu umeona video kwenye mitandao. Ongea na mtaalam anayekufuatilia. Sasa, unaweza kufanya nini leo? Kwanza, dhibiti shinikizo la damu. Pili, kama una kisukari, dhibiti sukari. Tatu, epuka matumizi holela ya dawa. Nne, kula kwa afya na punguza chumvi kupita kiasi. Tano, kunywa maji kwa kiwango kinachokufaa. Na kama tayari una ugonjwa mkubwa wa figo, usijilazimishe kunywa maji mengi bila ushauri wa daktari, kwa sababu baadhi ya wagonjwa wanahitaji kudhibiti kiasi cha maji. Na jambo la mwisho, pima afya ya figo kama una sababu za hatari. Usipuuze ishara hizi. Kama unakuvimba sana ghafla, kupumua kwa shida, mkojo kupungua sana au kutokuwepo, damu nyingi kwenye mkojo, au hali yako inazidi kuwa mbaya haraka, tafuta huduma ya afya haraka. Usisubiri video nyingine. Usisubiri mtu wa WhatsApp akuambie cha kutumia. Nenda ukapimwe. Hitimisho langu ni hili. Usisubiri figo zako ziwe katika hatua kubwa ya kushindwa kufanya kazi, ndipo uanze kuzijali. Figo zinaweza kuwa kimya kwa muda mrefu. Shinikizo, kisukari na matatizo mengine yanaweza kuathiri figo taratibu bila wewe kujua. Kwa hiyo, tambua mapema, pima mapema, chukua hatua mapema. Na kama tayari una ugonjwa wa figo au unaendelea na dialysis, usisimamishe matibabu yako bila kuzungumza na daktari wako. Kama umejifunza kitu kupitia mada hii, bonyeza like, subscribe na share. Na kwenye comment andika, nataka sehemu ya pili ya figo, kwa sababu kwenye sehemu inayofuata tunaweza kuzungumzia dalili za mwanzo za ugonjwa wa figo ambazo watu wengi huzipuuza, vipimo muhimu vya figo na mambo yanayoweza kuharibu figo bila wewe kujua. Afya yako inaanza na hatua unayochukua leo. Asante sana kwa kusikiliza.